Asante. Kwa majina naitwa Sifaeli Pascal Msigala, mwenyekiti Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wetu wa Njombe, Nyanda za Juu Kusini A, kwa maana ya Iringa, Njombe na Ruvuma.
Sawa sawa. Leo maduka ya wafanyabiashara yamefungwa, nini kimetokea?
Kama kuna kitu kinanisikitisha sasa ni hichi kilichotokea. Hichi ni kitu ambacho sijakipokea vizuri, kwa sababu nimekuta asubuhi tayari wafanyabiashara hawajafungua, lakini wapo. Ikabidi niwaulize kulikoni jamani, maanake jana jioni nimeleta up to date za kile kinachoendelea kwenye mtandao wetu, na sasa hivi nimekuta kumefungwa, hamfungui. Kulikoni? Wakasema mwenyekiti, sisi hatuko tayari kufungua kwa sababu ya mazingira yetu ya biashara. Kama unavyoona imeanza Kariakoo, zile hoja kuto kupokelewa, na sisi tunaona tuungane tu na wenzetu tusifungue. Kaambia hapana, kama ndio hilo hilo halina sababu ya kufunga, kwa sababu vikao vinaendelea na hata leo saa 4 kikao kinaanza tena, na kuna hoja zetu nyingi tayari zimeshapokelewa. Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi. Kwa hiyo nimemaliza mkutano wangu na kuambia wenyewe wote tukafungue biashara zetu, ila kesho asubuhi tukutane ili tuendelee kujuzana nini kinaendelea kutokana na vikao vyetu.
Sawa sawa. Sasa hii ya wao kutokufungua, na wewe kiongozi wao umewaomba wafungue kwa sababu zile hoja za msingi ambazo wanazilalamikia zinaendelea kufanyiwa kazi, inatafsiri nini?
Kimsingi kama nilivyosema na huwa nasema siku zote, ina tafsiri kwamba watu wanakata tamaa. Ndio tafsiri yake. Watu wamekata tamaa, na kwa kuwa watu wamekata tamaa, tuna kazi viongozi ya ziada sisi sote. Sasa sio wa upande mmoja, viongozi wa biashara na serikali wote tuwarudishie matumaini wafanyabiashara, warudi kutoa huduma.
Sasa hali hii itakuwa hivi mpaka lini?
Tuna kazi kama nilivyosema viongozi hapa. Yaani hatuna jambo jingine hapa, tuifanye kazi hii mapema ili kusudi hali irejee vizuri, kwa sababu mimi naamini hata hapa nimewaambia sana wafanyabiashara kwamba hakuna jambo kubwa lilianza na jambo kubwa. Kwa hiyo sio vizuri kinachofanyika, sijakipenda na sitakipenda katika uhai wangu kukiona. Kwa hiyo ningeshauri mambo ya migomo yaondoke, mambo ya kutokufungua biashara kwa sababu nadai kitu fulani sio kitu kizuri. Maadamu meza ya mazungumzo ipo, hebu tuifanyie kazi hiyo. Sasa wao wanasema wamechoka na matamko, umeona, wamekata tamaa, maana yake kusikia matamko. Yaani matamko yakitolewa ni rahisi kuvunjwa, hayafanyiwi kazi kwa sababu hayako kwenye sheria. Kwa hiyo wanachotaka kukisikia sasa wafanyabiashara, jambo fulani limepitishwa kuwa sheria.
Wao wanasema wanataka sasa hivi amsikilize Mheshimiwa Rais mwenyewe, wao anasemaje? Hiyo unaipokeaje?
Akimsingi sababu wanakuwa wanayo ya kumtaka rais kwa sababu yalitokea matamko hapo nyuma. Yale matamko yamepelekea kuto kutekelezwa vizuri. Yanatekelezwa afu baadaye mtu anavunja ni tamko, anasema kirahisi. Na sasa hivi kubwa si unaona wanazungumza kwa ajili ya kurudi kwa task force na kuto kupokelewa yale mambo ambayo tuliyapita nchi nzima, kama nilivyozungumza siku za awali kwamba na sisi wenyewe baada ya kuona hayajapokelewa tukaona ni vizuri twende hatua nyingine ya pili kwenda kwenye kamati ya bunge, na tunashukuru limefanyika na linaendelea vizuri, na ndio mrejesho nimewapa hapa kwamba jamani, tumepokelewa na kamati ya bunge, kwa hiyo mambo yale yataingizwa kwenye sheria kama tulivyokuwa tumekusudia, sheria zitarekebishwa, tutaendelea vizuri na biashara. Kwa hiyo tukafungua biashara, ila kesho tutaambiana nini kinaendelea.
Sawa. Nini sasa unatoa wito kwao, kwa sababu wamefunga biashara, wapo wateja wametoka vijijini huko wamefika hapa na huduma hamna?
Yani kama kuna vitu vinaniumiza ni pamoja na hili sana. Hili siliungi mkono kabisa la kutokufungua biashara. Ninatoa wito wafanya biashara turudi. Twendeni kazini. Twendeni kazini kwa sababu viongozi wenu tunaendelea na kuweka mambo yakae vizuri. Hatupo tu tumebaki tu mahali dormant, hapana. Tunafanyia kazi mambo haya.
Na tunaamini katika siku mbili tu hizi tutakuwa na mwafaka mzuri na serikali yetu kwa yale madai yote.
Okay, shukrani sana.